Rapa na mkali wa hip hop ndani ya Nairobi, Kenya, Khaligraph Jones amerejea na kibao kipya ambacho anafikiri anahitaji kufanyiwa udadisi zaidi. Rapa huyu mkongwe ameachia wimbo uliopewa jina la Minimal Pleasure ambao umegusia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na athari za uchumi wa nchi kwenda juu ambao uliangaziwa na Rais William Ruto alipokuwa akifanya kampeni za kuchaguliwa. Jones pia anaeleza kuhusu aina ya wanawake anaowachukia na sababu ya kutowapenda, huku akithibitisha kuwa alioa mwanamke tajiri. Sehemu ya verse moja inasema, kitu kimoja nilichojifunza kuhusu maisha ni kutovumilia usichokipenda. Ona, spendi mwanamke wa vita, na hapa ilinibidi nioe mke tajiri. Spendi dem mapepe, mkibishana kidogo ashatoa mapanga. Pia alimshambulia Eddie Butita na mcheshi Njugush ambao baada ya kwenda Ikulu waliambiwa na Rais William Ruto kwamba walikuwa wakipata pesa nyingi kumliko yeye. Sehemu nyingine ya mashairi katika ngoma hiyo inasema, unapopiga hatua kubwa maishani, kile ambacho kama hutaki kujihusisha nacho ni vita vya maneno. Eastlando sahihi ni kama Karen tu, magol diga huwa wanalima na jembe, celebrity wanapiga matembe, ela tuko no ya manux ya kutisha. CBC agenda inakuwa pushed through the teachers, na ukioppose unaitwa State House, unaekelewa mikono Kanjugush na Butita. Pia na ngoja invitation cause I'm not fighting from the national juu mkiambiwa msikiangi jo. Pia aliangazia hali ya kifedha ndani ya Kenya, huku pia akionya kuhusu hatari za umaarufu. Who would have ever guessed? Umelambwa na economy ya bottom up, local trust kidogo ni monotonous. Mistari yake ilisema hivyo. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, kwa habari za burudani na biashara ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.